Naitwa Lo General Kaka Bonnie na hema nasema kwa rehema na neema nipo huru. Nashukuru maana nimeona nuru, Mungu anasaidia. E bwana, vipi? Na nakushukuru sana kwa kuwa umekuwa ukifuatilia video zangu, una comment, una like, una share. Wewe ni mtu wa maana sana. Na wale ambao umesubscribe, asante. Kama huja subscribe kwa njia moja ama nyingine, tafadhali kabla tuendelee, hakikisha umegusa kengele pale chini, umesubscribe. Ukifinya ile kengele, wakati wote tunabwaga mzigo unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Lakini kwa sasa niseme asante sana, Mungu akubariki. Na leo niko na habari nyingine nzuri sana. Niko na mama ambaye ni maarufu sana hapa Meru. Hapa Meru. Nani asemjua Eunice wa Mitumba Bag? Nani asemjua Eunice wa Mitumba Bags? Yaani mama maarufu sana, mama mjasiri, mama very aggressive sana sana. Na leo tumemtembelea hapa kupiga story na yeye, atuelezee jinsi anavyoendeleza kazi yake hapa. Naam, mambo vipi Eunice?
Poa sana.
Yes.
Yeah.
Maarufu kama Eunice wa Mitumba Bags.
Yeah, najulikana kama Eunice wa Mitumba Bags.
Mbona Eunice wa Mitumba Bags?
Kwa sababu mi I deal with mitumba bags only. Ndio maana najiitanga hivyo juu siusangi kitu ingine na usanga bagi za mitumba tu peke yake.
Aha. Sawa sawa, utatuelezea ulianzia wapi kufikia hapa, manake biashara yako ya Mitumba Bags maarufu sana kwa mitandao ya kijamii, yeye mwenyewe ni maarufu sana. Kuna wakati paka ulikuwa umeandikia Mheshimiwa Rais an open letter, utatuelezea hapo.
Yeah.
Lakini kwa yule ambaye labda hajui Eunice wa Mitumba Bags anapatikana wapi, hebu tuelezee hapa mahali ni wapi, maanake mimi najua ni Makutano, lakini kuna vile unatuelezea vizuri mpaka najua mahali mtu akitoka wapi anaweza kufika kwa urahisi.
Okay, hapa ni Superof area. Mbekare actually ya Superof iko hapa nyuma. Mafuko Industries ya mikate iko hapa chini. Na hapa juu ni tunasemanga ni below White Star, below West Wind, ambavu Mafuko Meru Maua Highway rami ndio ile. Meru Maua Highway Superof Gate. Kifika hapo utapata kibao kubwa kimeandikwa Eunice wa Mitumba Bags, na tena bags ziko nje huwezi kosa.
Na kiukweli, kusema ukweli mtazamaji, ni kwamba Eunice bagi zake ni bagi nzuri. Si kwa sababu gani, hata mimi nimekuwa mteja, ndio maana yake niko hapa. Nishanunua bagi hapa na ni bagi zingine nzuri tena sana. Lakini Eunice, tuanze, mbona ukaamua kufanya biashara ya kuuza begi za mitumba?
Hii kazi yangu nikianza sikuwa na idea yoyote ya kuuza bag.
Naam.
Nilikuwa ninaandikwa kwa mahoteli. Nimeandikwa kwa hoteli karibu hizi siko hapa Meru karibu sote. So and I was trusting God kuweka biashara yangu.
Naam.
So it took time. I was trusting God for my own business. Nikaomba for a period of 3 years, just praying and trusting God. Nikiomba na fast, nikiomba na fast, mwaka inaisha, sijapata jawabu. Naomba na fast mpaka 3 good years. Now siku moja nikaandikwa town kwa kampuni nyingine kuuza mafuta. Nikaenda nikaona kuna jamaa alikuwa anauza bagi za mtumba hapo. Naye alikuwa mlevi, anaamkia pombe asubuhi very early in the morning. Na mimi nilikuwa venye niliona vile anauza nikawa interested. Naamkia hapo kabla hiyo mali nilikuwa naenda kuuza ifike, naenda nakaa kwake hapo. Unakuja na unashika bagi hivi. Unamuuliza hii bagi ni pesa ngapi? Anakwambia hiyo ni 300. Lakini wewe utaweza kununua, weka chini, patia huyo. Yaani alikuwa anauza na madharau. Mtu anampembeleza, tafadhali niuzie, ishika 300 ndio hii. Unachomoa 300 anampea. Saa ingine anakataa, saa ingine anachukua. Alikuwa anapembelezwa kuuza. Nilishangaa, nikastuka, nikauliza kwani hii biashara iko namna gani? Na naona venye anapatiwa mapesa kupatiwa. Mimi nikianza hii biashara sinaweza kuwa mzuri. Juu mimi sitakuwa mlevi, nimeokoka.
Naam.
Na nitaweza kuuza mzuri, sitatusi watu, sitawaongelesha mbaya, na si nitaweza sana na hii kazi. Sasa hiyo wazo immediately nikasikia ime drop into my mind.
Aha.
Uza mitumba bags. Hapo ndio nilitoa hiyo idea ya kuuza mitumba bags.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo wazo la kufanya biashara ya kuuza mitumba ni kwa sababu kuna mwingine alikuwa anauza lakini na madharau. Sio ati ulikuwa umepanga kuuza begi za mitumba.
Hapana. Sikuwa nimepanga, ni venye niliona anauza na anauza, nikajiambia akiuza kwa njia iliyo safi atakuwa milionea. Sasa na mimi nikajua nitachukua hiyo idea, nisiweke karibu na yeye, niweke mbali. Alafu ni unajua I have the favor of God and I knew nitatoboa.
Sasa kabla ya kwenda biashara yenyewe hasa, umesema umefanya kazi ya kuajiriwa kwa hoteli. Ilikuwa ni taaluma umesomea ama ulikuwa unafanya tu kama kibarua? Ilikuwa vipi kipindi hicho? Maana naona kama kuna story nzuri sana.
Kipindi hicho ilikuwa hustling tu.
Ehe.
Hata sijawahi somea anything in my life. I've never gone to any college ya mtu.
Naam. Aha. Naam.
Ni Mungu tu alinipeleka college yake. Mara ya kwanza nilikuwa nachonga viazi, nilikuwa nachonga viazi ndebe 12 kwa siku moja, na bado nitapikia staff, nitafanya kazi zote za cleaning and what have you.
Wow.
Sasa wakati nilikuwa kwa hiyo hoteli, Mungu ni wa miujiza, let me say, huyo ndiye aliona my, what can we call it, my efforts.
Aha.
Akaona si za kukaa huku chini, ndiye alichange hiyo kisu yangu ya kuchonga viazi, na viazi akachange kisu, akanipatia kompyuta, mouse, akachange viazi ikawa pesa, akanifanya cashier.
Naam. Wow. Mhm. Naam. Wow.
So nikawa cashier hapo for around 3 years. Sasa si nimekuwa celeb sasa.
Naam.
Ni kutoka hapo nika apply hoteli ingine kubwa sana hapa Meru tu, hapa inaitwa Nevada Paris Hotel.
Naam. Naam. Aha.
Nikachukuliwa kama cashier.
Wow.
Hivyo ndivyo niliomoka.
Kwa hiyo ulifanya kazi ya cashier wakati hujafanya accounts?
Sijawahi fanya.
Wow.
Na kompyuta niliambiwa tu, nilipatiwa, unajua walikuwa nadhani naelewa kulingana venye waliona niko juu juu, wakadhani naelewa kila kitu.
Aha. Naam, naam.
So nilienda nikawekewa kompyuta hapo. Mimi sasa ilikuwa za kucheza na mouse hivyo pole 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 pole, nikiona we unaelewa naita waiter ananionyesha.
Naam. Aha.
Siku moja siku mbili nikajua.
Wow. Kwa hivyo hata Eunice pia umetoka mbali.
Nikajua kila kitu. Kama kuna mtu ametoka mbali ni EuniceWaMitumbaBags.
Aha.
God has really ameniokota from grass to grace.
Mhm.
Yeah.
Kuna wale ambao wanafanya kazi kama zile ulizofanya na hata zingine labda za China wanajidharau sana. Kuna mwingine hata amepewa nafasi kama hiyo kwenda kufanya kazi lakini anazidharau hizo kazi, anasema mimi siwezi fanya kazi kama hizo. Unaweza kumwambia Eunice?
Ile kitu naweza advise mtu, it is only one thing. First of all, you have the fear of the Lord in your heart. Secondly, you do what you do with all your heart, with all your might and all your everything. You focus on what you are doing. Hata ikiwa kidogo namna gani, thing it keeps growing. Ukiipenda, ukifuatilia everything, ukifanya everything continuous na uifanye ukiwa unaipenda, definitely itapick.
Aha.
Na bora Mungu akiwa kwa upande yako.
Naam. Na turejelee katika biashara yako sasa mitumba. Ulianza mwaka gani na kufikia saizi miaka mingapi na imekuwaje biashara?
Hii nilianza back in the year 20, was it 2014? 20, around 2014, 2015.
Naam.
Yeah, hiyo 2014 mwezi wa 7 hapo ndio nilianza kuuza bags.
Kwa hiyo takriban kama miaka 7 tuseme hivi.
7 8 hapo.
Aha. Na biashara imekuwa kwaje?
Biashara of course saa hiyo nilikuwa nanunua bale moja, nilikuwa saa hiyo natumana Mombasa. Mombasa huko ndani kabisa.
Naam.
Naletewa huku juu sikuwa na pesa mingi. Nikiuza moja ikiisha na tumana ingine. Kutoka hapo sasa nikaenda nikijikakamua, Mungu akaendelea kuipanua polepole, nikaanza kuendea mwenyewe Gikomba, nikaanza hivyo hivyo tu mpaka saa hii.
Wow. Naam. Wow. Na biashara imekunufaisha vipi mwenyewe?
Hey, hii biashara unajua, I can say it is whole me. Juu hii ndio tunakula, watoto wanasoma. Hata kama nimeolewa niko na mzee ananisaidia kwa mambo ingine, lakini biashara it has really helped us as a family. Yeah.
Wow. Na mwaka jana tumepigwa na wimbi la ugonjwa wa corona. Biashara nyingi zikaathirika. Sijui kwa upande wako imekuwa vipi?
Kwa upande wangu ile mwaka wa corona, Honorable Kiraitu alisema tufunge.
Naam.
Juu kuna tulifunga for 60 good days crossing kabisa. Akasema mitumba inasambaza corona. Hawakuwa wanaelewa sini ile wakati corona ilikuwa mpya Kenya.
Naam.
So tukafunga, ndio watu walianza kufungua polepole. Nikakuja nikafungua biashara ikaendelea tu kama kawaida.
Aha. Kwa hivyo kuna wakati pia uliathirika na aha.
Corona ilituadhiri for 60 good days. Kama hujapokea shilingi, hiyo ni mambo ingine na umezoea kushika pesa kila siku.
Naam. Wow. Wewe unakuwa mwanamke ambaye unakuwa mjasiri sana. Nimekufuatilia hata katika mitandao ya kijamii. You are very aggressive, eh? Hauogopi kuelezea hisia zako. Alafu pia unajituma katika kazi yako. Hata kuna wakati uliandika an open letter, barua kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Ilikuwa kwa vipi? Maanake ilikuwa featured pia katika magazeti. Naam, ilikuwa kwa vipi?
Ilikuwa tu maneno hii ya biashara, nikaona venye biashara inaenda, nikaamua kuongea na president wetu, ikawekwa kwa Daily Nation.
Na alitusikia juu kuna wakati alikuwa actually amesema hakuna mizigo ya mitumba kuingia Kenya. Ndio sasa hiyo tuliongea, wakati niliongea hivyo, unajua ilishika watu wengi sana, ikawa kama kampeni ya aina fulani. Na definitely after one week Uhuru alisema amefungua mitumba, hatafunga tena. Na saa hii tuko hapa tukaendelea.
Aha. Huyo ndo EuniceWaMitumbaBags, mtazamaji, very aggressive na haogopi chochote, alimradi anatetea haki zake. Na naona pia kuna wateja pale wanakuja, sijui unaweza kuwahudumia? Yeah, wacha tumruhusu Eunice ahudumie wateja pale, alafu tuta So mtazamaji, tunazungumza na EuniceWaMitumbaBags hapa kuhusu biashara yake ya mabegi ya mitumba. Alikuwa anahudumia mteja pale, ameingiza mikwanja. Na tukiendelea kuzungumza hapa, naona kuna customers wanakuja wengi hapa. Kuna mama ananunua, kuna kijana pale, sijui amepata begi gani, atakuwa na tunaona ni begi gani, lakini pia kuna mwingine hapa amekuja. Mambo vipi?
Na mambo ni sawa kabisa, naona shughuli ni mzuri mzuri.
Yes. Naam.
Naona kuna kazi ambayo inaendelea mzuri hapa ya kuchukua vyondo na bei nafuu.
Naam. Aha. Wewe umeshanunua bagi hapa ama umekuja kununua saizi?
Nimekuja kununua saizi.
Umekuja kununua saizi. Eunice, umeniambia kitu kuhusu mteja wako. Hebu niambie kidogo.
Huyu ni rafiki yangu ambaye ni rafiki yangu tumejuana of late, si kitambo sana, anaitwa Mr.
Naam.
Murangeri.
Naam.
Kwa hii biashara Mungu ametubariki.
Naam.
Ndio nilikuwa nawaambia iko na pesa, tumepata pesa na ameweza kunisonga songea kwake tukawa majirani.
Aha. Aha. Kiufupi umenunua shamba kwake. Sema tu.
Nimenunua shamba kwake kupitia kwa hii biashara.
Naam. Wow. Biashara ya mitumba, bagi za mitumba imekusaidia kununua shamba kwake.
Imenisaidia kununua shamba kwake, sasa ni kujenga na jenga.
Wow. Na bado hapa hapa tu ndo tunajenga.
Hapa hapa tu ndio najenga, hata saa hii wanakuja tuhesabu materials za kujenga.
Aha. Asante sana na kongole sana eh.
Amen.
Unaambiaje wengine kule hii biashara imeweza kupatia mteja wa shamba?
Sasa kwa wanaojitahidi kuweka ma business wajaribu hii kazi, ni kazi mzuri juu imejaribu kununua hata shamba.
Naam.
Mimi ndio nimeuzia huyu shamba mama, na kweli hii ni biashara mzuri.
Naam. Wow.
Kwa hivyo wengine wajitahidi.
Aha. Asante sana eh. Na watu wanapenda begi zako sana Eunice.
Sana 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 sana.
Naam.
Watu wanapenda hizi bags za mtumba.
Naam.
Unajua nazo ziko very long lasting.
Aha.
Unaweza nunulia mtoto it last even for 3 to 4 years.
Naam.
Yeah.
Tofauti ya begi hizi na hizi zingine mpya ambazo tunauziwa mtaani.
Tofauti ya hizi bags za mtumba na the local available bags ni ya kwamba hizi zinakaa. Ile unaweza actually, kuna mama moja alikuwa anapeleka mtoto Meru Poly. Alimnunulia mtoto bag hiyo sasa roko tu huko, hizi mpya mpya.
Naam.
Alinunua wakaweka vitabu. Kufika kwa ngeti ya Meru Poly hapa, venye mtoto anatoa bag hivi aweke mzuri waingie, ikaangusha vitabu yote.
Aha. Wow. Aha.
Mtoto alibeba vitabu na mkono, mama akaelesewa hapa kutoka huko Meru Poly.
Naam.
Akakuja akanipata hapa, nikamuuzia bag. Na juu tunaongeanga na yeye, alichukua namba yangu.
Aha.
Mpaka wa leo hiyo bag iko, hujawahi raruka.
Wow. Wow.
Hizi hazirarukangi, zina ndumu sana.
Aha. Kwa hivyo hizi ni bagi madhubuti sana ambazo unaweza kukaa nayo kwa muda mrefu tena sana. Alafu uzuri bei yake pia ni nafuu. Mimi nitakwambia tu kweli. Si kwa sababu ya nini na nini, mimi mwenyewe nishanunua hapa, bei yake ni affordable. Huwezi kufananisha ile bei unaweza kununua begi mpya kule na hapa. Lakini Eunice, labda mtu anataka kuanza biashara.
Unaweza kutuelezea anahitaji nini na nini na nini kuanza biashara kama hii? Maanake usema ulianza polepole hata wewe. Mtu anafikiria labda uko na mamilioni ndio anze na biashara kama hii.
Hapana. Hapana, hii kazi unaanza na kwanza mimi nilianza na 8,000.
Aha.
The first mbele ni by then ilikuwa inatoka 8,000.
Naam.
Ile kitu ya muhimu sana kwa hii biashara ni site.
Naam. Mhm.
Site.
Naam.
Unajua kuna mahali unaweza weka kuwe ni mbali, kuwe kuna where the first thing is site.
Naam. Aha. Naam.
Then the second una identify mahali utatoa products zako za kuuza.
Naam. Naam.
Kwa sababu kuna watu wa kumanipulate. Mtu anakuuzia bagi mbili moja double ya vile unauzangwa.
Naam.
Unaona hapo utatokelezea tu.
Naam.
So inataka a lot of uwe uko na ume inquire, umefanya window shopping sana sana.
Naam.
Na Mungu naye awe upande wako ndio aibariki.
Mhm. Wow. Labda kuna changamoto zote umepitia katika hii biashara yako?
Changamoto ni mingi sana. For example, unaweza nunua bag mbele, ufungue upate ile ulikuwa unatarajia sio hiyo. Hiyo ndio kitu ile ina happen sana kwa hii kazi ya mtumba.
Naam.
For example, mtu akwambia hizo nimekutumia ni school bags. Na mbele ya school bag ni very expensive. Sasa ukikuja kuuza huko kufungua unapata ni college bags. Hiyo already imekugonga.
Naam.
Hiyo kununua mzigo ambayo sio hiyo.
Aha.
Lakini kununua ambayo imeisha ama worn out ama torn out si sana.
Naam. Aha.
Juu nayo on the other side me I do tithe.
Naam.
I pay tithe 10% of my business.
Mhm.
So and God says I will rebuke the devourers.
Yes.
So si rahisi nipate mbagi ambayo hata hizo nitapata hizo ambayo si ile nimeitisha, I will still sell.
Mhm. Wow.
Ni venye sasa itanikanganya juu sio ile nilikuwa na expect.
Naam.
But for selling I will sell.
Wow.
Yeah.
Wow. Asante sana. Labda tunapomalizia hapa, kuna mtu yuko pale nyumbani anataka kuanza biashara kama hii, unaweza mshauri vipi?
Naweza mshauri, anaweza, nimefunza watu wengi sana.
Naam.
Actually nimefunza watu kutoka Nkubu, kutoka Kariene, Maua, Isiolo, Ruiru, hii town.
Naam.
Watu wengi sana nimewafunza. Mtu yoyote yule anataka kuanza biashara anaweza kuja tu anione na nitamueleza vile kunaendanga from point A to point B mpaka kuuza kabisa.
Naam.
Akitaka, kuna wengine hata wanakujanga tunakaa na wao hapa hata one day wanaona vile nauza. So they are welcome. Yoyote anayetaka kuanza biashara, they are welcome.
Naam.
Hakuna mtu nasuiria, akuje tu nimfunze, Mungu amuonekanie.
Naam. Aha.
Yeah.
Kuna msemo umeenea sana nchini Kenya kwamba hakuna kazi, kwa sababu mtu anataka kuajiriwa kazi afisini, avae tai na anaweza kujihusisha na biashara kama hiyo. Unaweza kumwambiaje hasa wale vijana wanaotarajia tu kuajiriwa kazini?
Hii kazi ya mtumba iko pesa kuliko hizo kazi za ofisi. Mimi hapa hata unitoe uniambie unipe kazi ya ofisi pale, hata ukinilipa ngapi siwezi nikakubali.
Eunice, tukurudishe kwa hoteli uwe accountant tukulipe vizuri, huwezi taka.
Siwezi kubali.
Aha, aha.
Siwezi kubali. Ile pesa inapatikana hapa ni pesa mob.
Naam. Naam. Mhm.
Hii kazi iko pesa.
Aha.
Iko pesa. Ukiuza mzuri na Mungu naye hawa upande wako, vile nimesema iko pesa, uwezi tamani kutoka nje kuajiriwa tena.
Naam. Aha. Naam.
So kwa wale hawana kazi, msikae huko mkisema hamna kazi.
Mhm.
Fungueni tu biashara twenu tundogo tundogo, na Mungu atabariki kazi ya mikono yenu.
Naam. Aha.
Yeah.
Amen. Labda kuna ungepewa nafasi kuzungumza labda na serikali ama viongozi, wanaweza kuwasaidia nini kwa any incentives ambazo zinaweza kusaidia kuboresha biashara yenu?
Ile kitu inaweza saidia to better wa this industry, hii mitumba industry, ni serikali tu kulower at least tax yake na wateremshe kama ni mafuta, hii petroli iko juu. Unajua petroli ikiwa juu, hata transportation yenyewe ni kali.
Naam.
Kila kitu inapanda.
Naam.
So wakijaribu kuangalia maneno ya kuteremsha hii petroli iko juu hivi saa hii na tax ya mitumba, at least watakuwa wametusaidia sana juu walifanya mzuri wakafungulia mitumba.
Naam. Naam.
Saa hii iko free kuingia.
Wow. Asante sana. Na mtazamaji, basi tumekuwa na EuniceWaMitumbaBags, mfanya biashara maarufu sana wa begi za mitumba. Asante sana kwa muda wako kuweza kuzungumza nasi, hata kuwatia moyo wanabiashara wengine kule.
Asante.
Asante sana. Hebu waambie wa subscribe to my channel.
Sasa nawaomba msubscribe kwa channel ya Kaka Bonnie. Kuna kanoti hapo utakabonyeza, ulike na ucomment, na ikiwezekana hata you can share just to send right to other people. Thank you so much na mkaribu sana kwa duka yangu. Tena mnaweza ona hata niko na lebo yangu.
By the way, naona siku hizi nimeona juzi kwa Facebook umejibrand, eh? Hebu unaweza kuzoom ni my cameraman pale tafadhali, eh?
Sasa inaonekana tunauza bags.
EuniceWaMitumbaBags Meru. Aha.
Mnaweza karibia sana tuwauzie. Actually, I never manipulate people. Mi sinanga wakati wa watu kurudi shule ama watu wamefunga ama anything. The way I sell bag in January, ndivyo nauza February, ndivyo nauza November na ndivyo nauza December. I never manipulate people and I know that's why I do succeed in this business, because siuzangi bei kali ya ku exploit watu. Na wausia tu according me, I sell them back not according to the way you have come. Unajua kuna mtu atakuja apaki Prado pale. Bagi kama hii, kama it is worth 1000, umwambie ni 2000 kwa sababu amekuja na Prado. Mwingine akuja na miguu na slippers, umuuzie hii bag, umwambie ni 500. I never do that. Ukuje na ndege, ukuje vile umekuja, ukuje na nini, kama hii bag ni ya 1,000. Honestly, nitakwambia ni 1,000.
Wow.
Ukuje miguu, ukuje na Prado ama ukuje vile umekuja, it doesn't matter to me. What matters is the bag, the way the bag appears. Tuseme sasa bagi kama hii unaiona ni bagi strong sana na ni bagi mzuri ya kutravel.
Naam. Naam. Ndio. Kusafiri ya.
Sasa kama bagi kama hii, kama naiuza 1500, hata nani akuje nitamwambia tu ni 1500.
Naam.
Kuna watu nao wana biashara wanaonanga vile umekuja umepaki kagari hapo kako sawa, wanaona huyu ako na pesa, wanakusia mara mbili. To me no.
Naam.
Hata ukuje kitu ya 200, hata ukuje kitu ya 200, nitakwambia tu ni 200.
Hebu inue kidogo tuone vizuri begi nzuri. Naam.
So I welcome you all hapa Makutano Super Off area kwa EuniceWaMitumbaBags, niwauzie bag and I promise you tutafanya kazi mzuri. Another thing, I do pray for my customers so much. Hata usiku niliamka kitu saa 9 kuomba. And I remember wakati niliingia kwa maombi tu niliambia Mungu Baba, bariki wale wote wamenunua, bariki watoto wao wasome mzuri, nikawaombea, nikawaombea. So another thing, another good thing for you to buy from my shop, the bags are anointed.
Wow.
So your children will never lack, they will never fall sick, and you will never lack, they will never lack anything good in Jesus' mighty name.
Amen and amen. Wow, that's hiyo ilikuwa njia nzuri ya kuweza kuifunga hapo. Lakini tukimalizia Eunice, tafadhali nisahau kukuuliza hivi. Tuelezee, naona kuna bagi tofauti tofauti za kusafiria, za watoto, za shule. Unaweza kutuelezea tu ni bagi aina gani tunapomalizia tafadhali ya mwisho?
Hizi bagi ni za kusafiria, kama hizi ni za kusafiri, hizi nazo ni za utu tutoto tudogo tunaanza shule, kama zile nazo ni za hawa watu wa class 6, 5 kupanda juu, na za kompyuta siko pale, na handbag za wamama siko pale, za laptop siko pale kwa mlango. Every type of bag is here za watoto wale wanaenda kujifungua, wale wanataka kubebewa wa kubeba wangu za watoto za Pampers siko hapa. Kuna baby carriers, kuna bagi za gitaa, kila bagi iko. Yeah.
Kwa hivyo hapa bagi aina yoyote mtazamaji unaweza kuipata katika duka la EuniceWaMitumbaBags. Wacha tukafungia hapo, niseme asante sana kwa muda wako na tafadhali kwanza niseme asante kwa wale ambao umetazama video hii, umesubscribe katika channel yangu, nasema asante sana.
Exactly.
Na lau kwa sababu moja ama nyingine hujasubscribe, tafadhali nenda pale chini subscribe pale, alafu finya notification bell ili wakati wote nitakapobwaga mzigo basi unakuwa kwanza kupata taarifa. Mimi naitwa Lo General Kaka Bonnie na hema nasema kwa rehema na neema nipo huru. Nashukuru maana nimeona nuru, Mungu anasaidia. Bwana vipi, tupatane katika video nyingine.